Deputy President Rigathi Gachagua ameweza kushambuliwa na Wakenya wenye hasira mtandaoni kutokana na maneno yake aliyoweza kuyazungumza siku ya leo akiwa eneo la Pwani katika kaunti ya Mombasa. Rigathi Gachagua akiwa mjini Mombasa ameweza kuzungumza na kufichua jinsi serikali ya William Ruto iliweza kuwapendelea viongozi wa eneo la Pwani na kuwapatia nafasi na vyeo vikubwa ndani ya serikali ya William Ruto.
Go.
Gachagua alifunguka matumaini yake ni kuwa wakazi wa Pwani wataweza kumwacha Raila Odinga na kumpatia sapoti yao William Ruto katika uchaguzi ujao. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza naibu rais, nikinukuu alisema hivi: "The Kenya Kwanza government has given the coast region many slots in the government and we are still giving them more. It is our hope that in future you will leave that old man and give us your full support." Gachagua alifunguka ya kuwa uchaguzi ujao anataka wakazi wa Pwani waweze kuachana naye Raila Odinga na kuweza kumpatia ushirikiano wao William Ruto.
Nikisoma.
Nikisoma baadhi ya maoni ama comments kutoka kwa Wakenya kulingana na ripoti yake Rigathi Gachagua akiwa Mombasa, mmoja kwa jina la Sam alisema hivi: "It is time to work bana, fanya kazi ikutetee. Someone tell the son of Mau Mau campaign ziliisha." Na mwingine hapa kwa jina la Ben alikomenta akisema, "He almost broke the record of going a full day without mentioning Raila, and then when the day is almost over, he disappoints. What is wrong with this nigga? Kwani ana work for the people ama he's all about kuget kura next time?" Na mwingine hapa kwa jina la Nams alisema hivi: "What's wrong with this guy? How are the positions helping coast people? Bring projects to the coast which help Coastarians. Stop these side shows of giving a few sycophants positions and singing about coast coast." Ehe, mwingine hapa alisema, "Wachana na politics, ufanye kazi mzee, otherwise you will go down in history as the worst deputy president. Can someone remind him what his duties are? I didn't see begging for food to feed starving Kenyans and campaigning for 2027 elections in his job description." Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi kuhusiana naye Rigathi Gachagua? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.